Wawili hadi kupoteza maisha yao kwa tuhuma za kutoweka nyumbani. Vincent Agar mwenye umri wa miaka 21 na kakake Nicholas Majanuri mwenye umri wa miaka 16 walifungiwa chumbani na kupigwa na vifaa butu na baba yao. Mmoja alifariki papo hapo huku mwingine akiaga dunia alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Kapsabet.
Wingu la simanzi limewakumba wakazi wa kijiji cha Kapkorio eneo bunge la Aldai, kaunti ya Nandi baada ya mzazi mmoja kuwaua wanao wawili. Wakazi wa eneo hilo wanaeleza kilichopelekea watoto hao kukumbana na mauti yao.
Hawa watoto wamekuwa nje kwa muda wa wiki moja na wamekuwa wakisumbuana na mzazi kila wakati. Boma lenyewe limekuwa la vurugu kila mara. Mzee wa mtaa amejaribu kuja atatue. Mzazi huyu ambaye ameua watoto wake amevuruga mpaka na ndugu zake, kwa hivyo hasikii chochote, akijaribu kuelekezwa ni vigumu. Kwa hivyo hili jambo lilitokea jana, tukapata kusikia kwamba watoto wameshikwa upande wa Kamaindi huko, wakaletwe kufikishwa nyumbani, na mzazi wao akajaribu kuwapa discipline ambao haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni ya kupita kiasi, kwa sababu walipigwa kiasi ya kwamba mmoja akaaga akiwa hapa, mwingine akakimbizwa hospitali, baadaye tukasikia ameaga.
Majirani wamemtaja mshukiwa kuwa mwenye vurugu nyingi, jambo lililopelekea mke wake kutoroka na kumwacha na watoto 13.
Akikunywa pombe ai ni mtu mwingine eh. Nafuruga kila siku nyumbani, kwa nyumba yake, si kwa majirani, kwa nyumba yake na watoto yake na bibi yake. Afurugi nyumba kwa mtu mwingine, hapana.
Sasa labda mama.
Watoto waliosalia sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na pia wanawataka wasamaria wema kuwapa usaidizi.
Majina ni Faizi ndo nahitaji usaidizi, serikali nisaidie. Mama, baba alishikwa kwa sababu ya mauaji ya ndugu zangu. Au ndugu zangu wamebaki, serikali nisaidie. Mama alienda.
Wawili hao walikuwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Kipsagawat, Vincent akiwa amepokea matokeo ya darasa la 8 muda mchache tu kabla ya kukumbana na mauti yake. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Aldai John Owoth amesema mshukiwa anazuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Kobujoi akisubiri mashtaka, huku miili ya wanawe ikipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kapsabet.
Station ya Kobujoi kwamba iko msee mmoja area ya Kapkorio location ya Kamimei kwamba ameua mtoto yake. OCS ya hapa na askari wake walikimbilia huko, kufika wakapata mtoto anaitwa Nicholas Majanuri, mwanafunzi hapo Kapsagawat Primary, amelala kwa jikoni akiwa amekufa tayari.
Catherine Wewa, Look Up TV.